Mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prison uliokuwa ukichezeka katika dimba la Benjamin William Mkapa umekamilika, huku mchezo huo ukikamilika bila goli lolote na kuonekana ya kwamba Yanga ni kama wanazidi kupoteza pointi na huenda lolote linaweza kutokea katika swala zima la ubingwa. Sasa mara baada ya mchezo huo kukamilika, tumemtafuta makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga, huyu ni Fredrick Lugano Mwakalebela, kumuuliza namna ambavyo alivyopokea matokeo, lakini wamejipangaje kuhakikisha kwamba mchezo ujao wanaweza kupata pointi 3 ili kuendeleza kusimama katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara na hatimaye kushinda ubingwa huu ambao wamekuwa wakiuimba kwa takribani misimu 4 mfululizo.
Kwa hiyo mimi ningependa nichukue nafasi hii kuambia tu mashabiki wetu wa klabu ya Young Africa, wapenzi na wanachama wetu kwamba wakubali matokeo. Kwamba matokeo yamekuwa hiyo ni sare ya bila kufungana, lakini bado tunaendelea katika kinyang'anyiro cha kutafuta ubingwa wetu. Kwa tuzidi kuombeana, tuzidi kuikubali timu yetu, tukubali kikosi cha mwalimu, tukubali maelekezo anayotoa mwalimu. Bado tuna nafasi kubwa kuweza kurekebisha ambayo yameonekana, lakini mwisho kwa siku ni kwamba timu imejitahidi, imepambana na watu tumeona mchezo haukuwa rahisi kama hapo ndio wanafikiria.
Sare tatu mfululizo. Kuna baadhi ya mashabiki wameshaanza kukata tamaa, lakini pia kuna watu wanaamini kwamba kuna tatizo ndani. Labda kwa sababu wewe uko hapa, hebu tuweke sawa kwenye hili.
Mimi sijaona kama kuna tatizo lolote. Unavyoangalia tu ni kwamba ni swala la kiufundi, wote tumeangalia mpira. Hapakuwa na sehemu yote ambayo tunaona kuna mtu amefanya uzembe, either technical bench au wachezaji wenyewe, hakuna uzembe uliofanyika. Ni kwamba mpira ulikuwa ni wa kukamiana. Prison amecheza kutumia nguvu nyingi, sisi tulikuwa tunapeleka kwa pasi. Lakini mwisho wa siku plani yetu A na plan B ya kipindi cha pili havikufanikiwa. Lazima ukubali matokeo wakati mwingine, kwa sababu ni jambo ambalo ni la kimichezo. Haiwezekani kwamba klabu ya Young Africa ikawa inashinda mechi zote kuanzia ligi na kwanza mpaka inakwisha. Hatujapoteza mechi, lakini kudrop point 2 ni kitu kikubwa. Ukidrop point 2 au 3 mfululizo ni kwamba umeshapoteza point 6, ni sawa sawa na kwamba umepoteza mechi 2 mfululizo. Lakini naamini kabisa kwamba wanaotufuatia bado wako nyuma yetu na sisi tutaendelea kutengeneza gap. Bado kuna mechi nyingi zinakuja kwa mbele yetu, tunajipanga kwa ajili ya kwenda Dodoma, kwenda kucheza na Dodoma FC ili tuweze tukaangalia jinsi gani kuweza kupunguza ile gap kati ya sisi na wanaotufuatia.
Wakati mchezo unaendelea tuliona pale Mayele anapewa ile penalti apige. Ulikuwa ni uamuzi sahihi wewe kama kiongozi labda?
Ndio kwa sasa mimi niko kwenye upande wa administration kwa maana ya utawala, lakini ninapofika kwenye swala la ufundi unawaachia benchi la ufundi na wachezaji wenyewe.
Lakini wewe kama mmoja wa shabiki wa Yanga, ukiacha uongozi wewe ni shabiki wa Yanga.
Mimi siwezi kuzungumzia lolote kwa sababu angeweza kupiga mtu mwingine, angeweza naye angeweza kukosa. Huwezi kujua, penalty huwa ni bahati nasibu. Hakuna kwamba
Hamna ushindani labda na Mpole.
hapana, sijui labda kama wenyewe ndani internally, lakini mimi kama mimi niona aliyepewa apewe, ni kwamba wenzako wamemwamini kwamba afanye ile kazi ya kuweza kupiga penalty.
Mwakalebela na takwimu hizi ambazo amezizungumza hapa mwandishi, unaona kabisa Yanga ikienda kutetea ubingwa ambao inauhitaji katika msimu huu, lakini pia mnyama Simba ambaye ni bingwa mtetezi yupo hapo na anatazama.
Mimi ninachokiona ni kwamba bado tuna nafasi kubwa. Point 8 kama wenzetu akija kufanikiwa mechi ijayo tutakuwa tumepishana naye point 8. Naamini kabisa kwamba mechi zilizobakia zitakuwa ni chache, ni kama 7. Tutafanya vizuri Dodoma hiyo naamini, tutazidi kutengeneza lile gap na tutafanya vizuri. Huu ni mwaka tulikuwa tumejipambanua kwamba huu ni mwaka wa klabu ya Yanga Afrika na tutafanya vizuri kuhakikisha kwamba tunachukua kombe mwaka huu.
Shukrani.
Asante.